Ebana, Simba msimu huu wamekosa tuzo zote kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ambazo zimetolewa usiku wa kuamkia leo, Aziz Ki akiwa MVP wa Tanzania. Simba wamekosa. Yes bana, hatimaye usiku wa tuzo umetamatika. Ulikuwa ni usiku ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka la Tanzania ili kuweza kufahamu nini kinakwenda kutokea katika usiku huo. MVP ambaye alikuwa akipigiwa kampeni na Wilson Uluma, mzee wa Jambia, kwamba MVP wa msimu huu anakwenda kuitoa tuzo hiyo ya ligi kuu NBC, Feisal Salum Abdallah Feitoto, Zanzibar Finest. Isivyo bahati, Feitoto ameangukia tuzo MVP wa CRDB Bank Federation Cup. Na Young Africans ni kama wamefanya kukomoa timu zote za ligi kuu Tanzania bara katika msimu huu wa tuzo. Young Africans wamekusanya, wamezisomba, wamekomba, yani wamekusanya tuzo zote za TFF. Kwa maana gani nasema hivyo? Wameanza kuchukua tuzo ya mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara, wamechukua tuzo ya MVP mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, zote zikienda kwa Stephen Aziz Ki, mwamba wa Gadogo, left footer magician. Lakini hawakuishia hapo, wamechukua beki bora Ibrahim Hamadi Abdalla kutoka Young Africans. Bado Young Africans hawakuishia hapo, wametoa wachezaji zaidi ya sita kwenye kikosi cha kwanza cha msimu 2024 akiwemo Yao Kouassi Attohoula, Ibrahim Abdullah Bacca, Dickson Job, Mudathir Abbas, Max Nzengeli, unamkuta Stephen Aziz Ki. Wote hao ni wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi bora cha msimu kwa NBC 2023 2024. Kwa nini Young Africans wamekomba tuzo? Ukitazama tuzo zote kubwa Young Africans wao wamechukua. Tuzo pekee ambayo wamepoteza kwa msimu huu ni tuzo ya golikipa bora ikienda kwa golikipa Coastal Union Lema Tampi ambaye alimzidi Djigui Diarra kwa clean sheet moja, na kama Djigui Diarra msimu uliomalizika angecheza kwa michezo mingi, basi huenda angeweza kutoa tuzo hiyo. Tulishuhudia hata mchezo wa mwisho wa kutamatisha ligi Young Africans hawakumchezesha Djigui Diarra, lakini pia alifanikiwa kuchukua tuzo ya kipa bora CRDB Federation Cup, ambapo pia mfungaji bora kwenye mashindano yale ni mwamba Clement Mzize kutoka Young Africans. Tunaweza tukasema kwa msimu huu Simba Sports Club wao wamekosa tuzo, hakuna tuzo yoyote ambayo wamechukua kutoka tuzo ambazo zimetolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kwa maana zaidi ya Mohamed Hussein Tshabalala kuingia kwenye kikosi bora cha msimu 2023 2024 hakuna tuzo yoyote ambayo Simba Sports Club wameipata. Hakika ingekuwa ni aibu kwa Simba, lakini ni shangwe na furaha kubwa kwa wananchi ambao wamefanikiwa kutoa tuzo karibia zote na kuzikusanya kupeleka kabatini kwao, ambapo amemtoa pia kocha mkuu Miguel Angel Gamondi kama kocha bora wa ligi kuu Tanzania bara NBC 2024 2023 2024. Kwa upande wa wanaume, Young Africans wanastahili maua yao, wamefanya kazi kubwa na msimu ulikuwa ni msimu bora sana na tuzo zote wamekusanya.